Tunapenda michezo, lakini pia tunapenda kufahamu kuhusu maisha ya wanamichezo. Hii inahusisha maisha yao ya familia, watoto, mke, lakini kubwa zaidi kiasi cha pesa wanacholipwa au walichoingiza kwa mwaka husika. Na hii ndio sababu kuna majarida mengi sana yamekuwa yakitoa kiwango halisi au hata makadirio ya kiasi cha pesa kilichoingizwa na wanamichezo kwa mwaka mzima. Sasa mwaka huu pia jarida la Forbes, ambalo wengi wamekuwa wakiliamini katika taarifa kama hizi, limetoa ripoti ya mwaka 2020 ya kiasi cha pesa ambacho wanamichezo wameingiza ndani ya miezi 12 kuanzia wa kwanza mpaka wa 10. Katika ripoti ya mwaka huu kuna mabadiliko yametokea, ikiwemo jumla ya pesa iliyoingizwa na wanamichezo hawa kwa mwaka huu ambayo ni jumla ya dola za Kimarekani milioni 992, ikiwa imeshuka kutoka dola bilioni 1.05 ya mwaka jana. Pia kuna mabadiliko ya wanamichezo ambao wametoka kabisa kwenye orodha hii, japokuwa mwaka jana walikuwepo. Kwa mujibu wa Forbes, viwango hivi vinavyotajwa vinahusisha mishahara, tuzo, mikataba ya makampuni na vyanzo mbalimbali vya mapato vya wanamichezo hao. Hivyo bila ya kupoteza bando lako, wacha nikupeleke moja kwa moja kwenye orodha hii, tukianzia namba 10 mpaka namba 1. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele pembeni yake. Huwezi jua, unaweza kujikuta kwenye orodha hii mwakani. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 10, Giannis Antetokounmpo. Katika orodha hii ya wanamichezo 10 waliovuna pesa nyingi kwa mwaka, Giannis pekee ndiye yuko chini ya miaka 30. Mchezaji huyu wa mpira wa kikapu katika timu ya basketball ya Milwaukee Bucks ya nchini Marekani, mwezi Disemba mwaka 2020 alisaini mkataba wa miaka 5 kwa dola za Kimarekani milioni 228, moja ya mikataba ya thamani kubwa zaidi ya NBA. Lakini pia aliwekeza kwenye baadhi ya biashara zilizompa dola za Kimarekani milioni 160, huku akiwa na mikataba ya makampuni kama WhatsApp na simu za Google katika toleo lao la Pixel 6. Lakini pia alikula kitita kikubwa kutoka kampuni ya filamu ya Disney kwa kuandaa filamu ya maisha yake itayoitwa Rise, itayotoka mwaka huu mwezi wa 6. Hivyo kwa ujumla, kuanzia mwezi Mei mwaka 2021 mpaka mwezi Mei mwaka 2022, Giannis aliingiza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 80.9, kiasi ambacho kimempa nafasi ya 10 katika orodha hii. Namba 9, Tom Brady. Huyu ni mchezaji wa mpira wa miguu wa Kimarekani. Mwanamichezo huyu mwenye miaka 43 ambaye ametawaliwa na habari za kustaafu mchezo huo, aliingiza mamilioni ya dola za Kimarekani kama mchezaji, lakini pia mikataba ya makampuni, bila ya kusahau kampuni zake mbili za uandaji wa filamu pamoja na vipindi vya televisheni. Kama nilivyokuambia, mchezaji huyu anastaafu siku si nyingi, lakini cha kufurahisha ni kwamba kabla hajastaafu ameshapata dili la kuwa komenteta wa mpira wa miguu wa Kimarekani kupitia kituo cha televisheni cha Fox Sports. Dili hili linadaiwa kuja kumpa pesa nyingi zaidi kuliko aliyowahi kupata uwanjani maisha yake yote. Brady ameingia kwenye orodha hii baada ya kuingiza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 83.9. Namba 8, Canelo Alvarez. Sasa tumehamia kwenye mchezo wa ndondi. Mpiganaji huyu hapigani bure, kila jasho lake hugeuka kuwa fedha. Na baada ya Forbes kutazama, wakagundua ndani ya miezi 12 aliingiza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 40 kutoka kwenye kila mapambano yake mawili yaliyotokea mwezi Mei na mwezi Novemba mwaka jana. Hivyo ndani ya ulingo aliingiza dola milioni 85. Lakini pia Canelo ni partner wa kampuni ya Hennessy. Pia anamiliki mgahawa nyumbani kwao Mexico. Lakini pia ana kampuni ya promotion ambayo inaandaa mapambano ya ndondi huko Mexico, ambako alijipatia dola milioni 5. Canelo aliahidi kufungua vituo vya mafuta muda si mrefu, hivyo mwakani anaweza kuwa tajiri zaidi. Lakini mwaka huu ameingiza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 85. Namba 7, Roger Federer. Roger aliwahi kuwa mchezaji namba 1 wa tennis, lakini mwaka 2020 mpaka 21 alikosa mashindano 6 ya tennis kutokana na kuumia, lakini mwaka huu 2022 anatarajia kurudi uwanjani.
Kutokuwa kwake uwanjani hakujamzuia kuingiza hela, kwani mchezaji huyu aliwekeza katika kampuni ya viatu mwaka 2019 na ikafanya vizuri sana. Lakini pia ana mikataba ya kutangaza bidhaa zenye majina kama vile Uniqlo pamoja na Rolex. Hivyo kutokana na biashara zake aliingiza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 90 nje ya uwanja, huku kutokana na shughuli za tennis aliingiza kiasi cha dola 700,000. Hivyo nafasi hii ameikalia kwa kuingiza dola milioni 90.7. Namba 6, Kevin Durant. Kevin anachezea timu ya mpira ya kikapu ya Brooklyn Nets na kwa miezi 12 akiwa uwanjani aliingiza kiasi cha dola milioni 42.1, huku dola milioni 50 ikitoka katika dili zake nyingine kama vile mkataba wake na Nike ambao kila mwaka wanamlipa dola milioni 28. Kevin anamiliki kampuni yake na mikataba mbalimbali ya makampuni, hivyo amefanikiwa kuingiza dola milioni 92.1. Namba 5, Stephen Curry. Kama ilivyokuwa kwa wanamichezo wengine ambao wanafahamika, Stephen Curry naye kutoka timu ya mpira ya kikapu ya Golden State Warriors ana mikataba ya matangazo na pia amewekeza. Lakini pia katika msimu huu hakuna mchezaji yeyote wa NBA ambaye alimzidi Curry kwa kipato cha mshahara, na hii ni kutokana na kuwa amesaini mkataba wa miaka 4 wa dola za Kimarekani milioni 215. Ndani ya miezi 12, Curry ameingiza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 92.8, dola milioni 40.5 akiwa ameziingiza uwanjani na dola milioni 47 nje ya uwanja. Namba 4, Neymar. Mchezaji huyu wa mpira wa miguu kutoka PSG amefikisha magoli 400 tangu aanze kucheza mchezo huo, na hivi sasa anaelekeza macho yake katika maandalizi ya kombe la dunia huko Qatar, ambalo kwa mujibu wake alidai litakuwa la mwisho kwake. Neymar ana mikataba na makampuni kama Puma na Red Bull, huku pia kukiwa na ujio wa tamthilia yake kupitia Netflix inayoitwa Neymar The Perfect Chaos. Neymar ameingiza dola milioni 25 nje ya uwanja, huku dola milioni 70 akizitolea jasho uwanjani. Hivyo dola milioni 95 zimemweka nafasi ya 4 mwaka huu. Namba 3, Cristiano Ronaldo. Kiasi kikubwa cha pesa alichoingiza Cristiano nje ya uwanja ni kutokana na uwezo wake mkubwa wa kutumia mitandao yake ya kijamii, akiwa na wafuasi milioni 690 kupitia mitandao kama Instagram, Facebook na Twitter, idadi ambayo inamfanya alipwe dau kubwa kutoka makampuni yanayotaka watangazie bidhaa zao. Hivyo nje ya uwanja aliingiza dola milioni 55, huku uwanjani akiingiza dola milioni 60, jumla ikiwa ni dola milioni 115. Namba 2, LeBron James. Itoshe kusema kwamba LeBron ameingiza pesa nyingi nje ya uwanja msimu huu kuliko alivyoingiza uwanjani, kwani ndani ya uwanja ameingiza dola za Kimarekani milioni 41.2 tu, huku nje ya uwanja akiingiza karibia mara mbili ya ile ya ndani ya uwanja. LeBron nje ya uwanja ameingiza dola za Kimarekani milioni 80, ambapo kwa pamoja ana jumla ya dola za Kimarekani milioni 121.2. Namba 1, Lionel Messi. Kiasi cha dola za Kimarekani milioni 130 kimemweka Messi kinara wa orodha hii kwa mwaka 2020. Nje ya uwanja, Messi amekula sahani moja na Cristiano Ronaldo mwaka huu, kwani naye ameingiza dola milioni 55 kutokana na makampuni anayofanya nayo kazi kama Pepsi, Adidas na Budweiser. Hajawahi kumfikia Ronaldo kwa kuingiza pesa nje ya uwanja tangu mwaka 2013, lakini ndani ya uwanja Messi ameingiza kiasi kikubwa zaidi, yani dola milioni 75. Hivyo hii inamfanya kuwa na jumla ya dola milioni 130 na kumweka nafasi ya kwanza kati ya wanamichezo wote walioingiza pesa nyingi kwa mwaka huu. Asante kwa kutazama orodha hii. Tafadhali usisite kuniandikia maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.